Wanafanya tendo halali kwa wakati haramu. Maana yake ni kitu ambacho ni illegal, ni magendo. Uasherati ni ngono ya kimagendo, na Mungu hataki swala la uasherati. Nini maana ya uzinzi? Uzinzi ni kufanya ngono kati ya watu wawili kwa hiari, kati ya mtu aliyeoa au aliyeolewa na mpenzi au mtu mwingine ambaye si wa ndoa. Maana yake nini? Ni kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa yako, ni kuruka ukuta. Hiyo inaitwa uzinzi. Maana yake hawa ni mapacha wawili wanaofanana, uasherati na uzinzi. Huyu mmoja yupo kwenye ndoa, huyu mwingine hayupo kwenye ndoa. Unanielewa? Kwa hiyo haya matendo yote Mungu anachukizwa nayo. Haya matendo yote Mungu anachukizwa nayo. Ukiwa umeokoka kama kijana, haupaswi kuingia kwenye matendo ya kingono na mtu ambaye hujaoana naye. Waliooa na kuolewa, nyosha vidole vyenu juu. Amen. Nyosha tu vidole. Amen. Na wengine hapa naona ni watu watatu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ninyi nyote hamtakiwi kusikika hata harufu ya kwamba una harufu ya ngono ngono. Sema amen. Maana yake haupaswi kusikika hata kuna message ya mapenzi. Unanielewa kitu ninachozungumza? Nisikilize, katika siku za mwisho silaha kubwa ambayo shetani anaitumia kwenye kuharibu kanisa ni ngono. Unafikiri ni kitu gani? Kwa hiyo kama utafumbia macho, maana yake unampa adui mlango wa kumwambia shetani litese kanisa. Kama asilimia kubwa la kanisa ambalo Mungu amenipa ni vijana, alafu nikawafumbia macho, baadaye wanatoka wanaenda huko mtaani wakaanza kushikana makalio, kushikana matiti, kufanya hivi na vile, unafikiri kutakuwa na kanisa baadaye? Alafu kesho waje madhabahuni wanaimba, wanainua na mikono. No. Unanielewa kitu ninachozungumza? Mungu anataka kanisa lililo takatifu. Anataka watu ambao atajivunia. Akikuangalia kama kijana, akikuangalia kama binti, anasema binti yangu yule. Unaelewa kitu ninachozungumza? Kuna mafuta watu wengi wameyapoteza kwa sababu ya uasherati na uzinzi. Kuna vipawa na karama zimepotea kwa watu kwa sababu ya uasherati na uzinzi. Kuna kazi nzuri ambazo wengi wamezipoteza kwa sababu ya uasherati na uzinzi, kwa sababu hawajui kwamba uasherati na uzinzi ni kitu ambacho kinatafuna maisha ya mtu na kesho yake. Nataka nizungumze leo, na katika jina la Yesu nitaongea yote mpaka nafsi yako ipone. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Katika Agano la Kale tunaona Mungu alichukia sana dhambi ya uasherati na uzinzi. Ni dhambi ambayo ukikamatwa ulikuwa unapigwa mawe unakufa. Yaani Mungu ameweka sheria ya kwamba mkimkamata mzinzi yupo kwenye kitanda, mmemkuta pale kwenye very act, yuko pale anashughulika, anasema chukueni mawe na msimsalimishe roho yake, gonga mawe mpaka afe. Maana yake nini? Maana yake ni kitu ambacho Mungu alikuwa anakasirishwa nacho kwenye level ya kusema hafai huyu mtu kuishi duniani. Can you imagine? Ni kitu ambacho Mungu alikuwa hafumbii macho, anatabasamu. Anajua eti amezidi tu leo, amezidi tu. Asema gonga mawe huyo mpaka afe. Nisikilize kitu kimoja. Uasherati katika Agano la Kale ulikuwa unaambatana na swala la ibada.
Watu wa mataifa walikuwa wakiabudu miungu yao, walikuwa wanatumia hili tendo kama kumfurahisha Mungu wao. Ukikutana na habari za Jezebel, Jezebeli alikuwa anafanya ibada za namna hiyo, na ndio maana Mungu alikuwa anachukizwa sana na Jezebeli. Ukiambiwa wewe una roho kama ya Yezebeli, mojawapo ya roho ya Yezebeli ilikuwa ni uasherati, moja ya roho. Roho yake ya pili ambayo ilikuwa ni mbovu ya Yezebeli ilikuwa ni ibada za sanamu. Ibada za sanamu. Namba tatu, ukisikia mtu anasema ana roho ya Yezebeli, maana yake ana mafundisho ya uongo yanayogeuza watu kumwabudu adui shetani. Na ndio maana wakati wa utawala wa Ahabu na Yezebeli watu waligeuka, walikuwa hawamwabudu Mungu kwa sababu ya Yezebeli. Na ndio maana ukisikia vita ya Eliya na Yezebeli ilikuwa sio mchezo. Ilikuwa ina involve interest of God. Ilikuwa ni vita kwa sababu ya mapambano ya Mungu. Yaani Eliya alikuwa anasimamia matakwa, mapambano ambayo yalikuwa ni mapenzi ya Mungu. Watu wasiingie kwenye uasherati. Watu wasiingie kwenye kuwafuata manabii wa uongo. Unanielewa kitu ninachozungumza? Watu wasifuate mafundisho ya uongo. Lakini moja ya kitu walichokuwa wanakifanya kwenye ibada zao ili kumfurahisha Mungu wao ilikuwa ni matendo ya kingono. Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Angalia Kutoka 34 mstari wa 15. Tunajifunza Mungu alikuwa hataki watoto wake waambatane na watu wa mataifa kwa sababu ya masuala hayo. 34 mstari wa 15 na 16. Anasema hivi, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake, ukawaoza wana wako binti zao, na binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wafanye uzinzi na miungu yao. Hapa unaona wazi ya kwamba Mungu alikuwa anakasirishwa. Ilikuwa sio ibada tu. Ilikuwa sio ibada tu. Uasherati Mungu alikuwa anafananisha kama kwenda kuabudu miungu mingine. Lakini pia kwenye hali halisi, kwenye ibada zao za miungu walikuwa wanahusisha na matendo ya nini? Ya ngono. Na ndio maana moja ya kitu ambacho katika ufalme wa giza hata sasa wanachokisukuma kwenye kizazi chetu ni uzinzi. Ufalme wa giza, angalia watu wana website, watu maarufu wana website, lakini website zao zina picha za uchi. Hivi najiuliza, hawa watu kwa nini wasitangaze bidhaa zao? Wanatangaza uchi. Uchi una kitu gani? Maana yake nini? Wanafunua mambo ili kuleta tamaa kwenye kizazi. Ukiwakuta vijana sasa hivi, 90% ya mazungumzo yao ni ngono. Unajiuliza wanatoa wapi hizi taarifa? Kwenye mitandao ya kijamii. Angalia namna ambavyo kizazi chetu kipo kasi kwenye mambo ya uzinzi. Unatangaza kiberiti, kiberiti, lakini na picha ya mwanamke yuko uchi. Unatangaza suti, suti na mtu yuko uchi. Kwa nini usitumie namna nyingine? Maana yake ni kizazi ambacho kiko serious kumarket sex kama ni kitu cha kawaida. You can do it anywhere. Nilisikia kwenye moja ya jimbo Marekani, sasa hivi wanataka kulegalize, kuhalalisha kufanya ngono sehemu yoyote, hata barabarani. That is very dangerous. It means you become like an animal. Unakuwa kama mnyama. Anywhere. Angalia kizazi chetu kinapoenda. Na kuna watu ambao tunakuja kanisani sometimes tunawachukulia ma role model wetu ni watu wale walio uchi, wakina Beyonce, sijui wakina nani wale wanasema, yani mtu anavaa nguo very naked, unaona kila kitu, and that is my role model. Role model wangu nani? Nandy. Role model wangu na Zuchu.
Ni watu ambao wamejaa Roho Mtakatifu, alafu wanatembea kwenye sikiliza, kati ya kitu ambacho shetani anakifanya kwenye kizazi chetu ni kugeuza uwezo wetu wa kufikiri kwa namna ya Mungu na kuweka kufikiri namna ya dunia. Tunaanza kuona mtu akivaa uchiuchi akisimama madhabahuni huku uchiuchi ni kawaida, na ndio maana anatuletea mambo ya uchiuchi. Watu wakija kanisani baada ya kuabudu Mungu wanakutana na dada yuko pale, maziwa yako wazi. Jamani, kawaida. Kawaida where? Kawaida where? Kawaida where? You are marketing the flesh. You are marketing the devil kwenye madhabahu. Na tunacheka ni kawaida. Katika jina la Yesu hatutakwenda huko, katika jina la Yesu aliye hai. Hatutakuwa sehemu ya kizazi cha uharibifu kwa jina la Yesu aliye hai. Unaoneje ukawa ni binti umesimama madhabahuni and umedress well, na watu wakimuona wanamuona Yesu everywhere. Ukigeuka nyuma wanamuona Yesu, ukiangalia mbele wanamuona Yesu, wanasema that lady ameokoka. Kuna mtu ananielewa? Hata kama unakukasirisha unaweza ukahama kanisa. Nataka niongee hivyo ili unielewe vizuri, ya kwamba kuna kitu ambacho tunakitafuta. Tunatafuta yule Mungu halisi awe anaonekana madhabahuni. Wangapi wananielewa vizuri? Wangapi wananielewa? Yeah. Kuna kitu ambacho tunakitafuta. Adui sasa hivi yuko kila mahali. Madhabahuni lazima patofautiane na duniani. Kanisa lazima liwe tofauti na dunia. Wanapotuangalia wana wa dunia, let them see Christ on us. Waache wamuone Yesu kila mahali. Tunavyoongea wamuone Yesu, tunavyoongea wamuone Yesu, tunavyoimba wamuone Yesu, tulivyovaa wamuone Yesu. Kuna mtu anaweza akachagua ya kwamba mimi maisha yangu yatakuwa yanamuonyesha Yesu. Can you choose that? Unaweza ukachagua hilo kwamba maisha yangu yatamfunua Yesu. Kila ninachoongea macho yangu yatamfunua Yesu. Unaweza ukachagua hilo. Tutaangalia baadaye. Kuna watu macho yao yamejaa uzinzi. Yaani akikuangalia tu anataka, yani anatamani kuzini na wewe, yani yule kaka, yani yule dada. Do you understand what I'm talking? Mtu watu yuko busy kumwabudu Mungu, yeye pale anapiga picha zake pale, nikifanya hivi, nikifanya hivi. Kitu gani ambacho adui anakileta? Uasherati huwa unaharibu namna ambavyo unamwabudu Mungu. Umenielewa? Na ndio maana muasherati yoyote upo kanisani akiwa na appointment kwa ajili ya uasherati, yaani wewe utaongea yote, lakini anawaza kitanda kule, yaani naenda kule leo, naenda kule. Mungu alikuwa anachukizwa na matendo ya uasherati. Mungu akawaonya wana wa Israeli, msiwatoe binti zenu kwa watu wa mataifa. Wakaenda wakafanya uasherati nao. Mungu alikuwa very serious. Alikuwa serious na jambo hili. Lakini unaweza ukaona katika Agano Jipya matendo ya uasherati Mungu ameyataja mno kwamba ni kitu asichokitaka. Kwenye Agano Jipya unaona uasherati Mungu ameufunua kwa upana zaidi. Neno uasherati kwenye Agano Jipya linafanana na neno porneia, inaitwa porneia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya matendo ya kingono ya ajabu ajabu yote yanayohusiana na jinsia mbili tofauti zinazofanana tofauti, mfano mwanamke na mwanaume wanazini, au mwanamke na mwanamke, au wanaita lesbians yao. Au unakutana na hao wanaume kwa wanaume, mashoga. Unanielewa? Yale matendo yote Mungu hataki ya kingono, usagaji, mambo yote ya aibu, ufiraji, kujichua. Siku hizi kujichua kupo kwa wanaume, kupo kwa wanawake. Wanawake siku hizi na wenyewe wana vifaa vya kujitosheleza kingono, wanavyo, vinauzwa. Haya mambo usipoongea kanisani, wanakutana nayo kule vyuoni, wanafundishwa, wanapewa vifaa. Mwenzake anamwambia nawe tumia hapo kidogo. Ukija kanisani naambia siongee sana, hayo mambo ni aibu.
Sikiliza, hao ndio watu wanaohudumu madhabahuni. Kesho anasimama madhabahuni, ametoka na likifaa lake, ana mwanaume wake yupo kwenye begi, anatembea naye. Unanielewa? Ukisema okay, tunaficha, tunafunika hivi. Anakuja kanisani, anacheza, anaimba, lakini akitoka akienda nyumbani hana mume, ila mume wake ana kifaa chake. Sasa baadaye ndoa mbona za watu zinasumbua? Mwanamke alikuwa na kifaa chake. Hatosheki tena na ndoa yake. Anaona mume wake ni yule kifaa, yani bora kile kifaa. Sio mambo ya kuyafungia macho, ni matendo haramu. Haramu kwa kanisa, haramu kwenye mwili wa Kristo, haramu kwenye ufalme wa Mungu. Unanielewa? Mabinti zangu wazuri mnanielewa? Vijana wangu wazuri mnanielewa? Baba zangu na mama zangu mnanielewa wote? Kitu gani ambacho Mungu anataka? Anataka kanisa lililo takatifu, lisilo na mawaa wala makunyanzi. Sasa hivi kuna matendo ya kingono ya ajabu. Kuna anal sex, watu wanageuzana nyuma, wanatumia sehemu ya makalio kufanya ngono. Then tunaona kawaida. Wako kanisani. Ndoa za watu zinavunjika kwa sababu ya watu alikuwa anamtaka mume wake au si mke wake, anamtaka nyuma kwenye makalio. That's very dangerous. Alafu tukija kanisani tunafumba macho. Hatufumbi macho. Tutaambia watu kweli katika jina la Yesu. Tutakiambia kizazi chetu kwamba utakatifu unawezekana. Tutawaambia watu kwamba watakatifu wako duniani. Zaburi ya 16 mstari wa 3. Watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, ambao Bwana anapendezwa nao. Na sisi kwanza tutakuwa watakatifu. Maneno ya Mungu yanasemaje? Mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. So God is very concerned with the holiness. Siku hizi kuna matendo ya kingono na wanyama. Umeona mambo ya ajabu yaliyoko? Alafu wanasema mtu amenajisi mnyama, wanasemaga hivyo, wanayatakasa hivyo. Wanafanya ngono na wanyama, na mbuzi, ng'ombe, kuku, vitu vya ajabu. Ni mambo ambayo ukiyafumbia macho yanaonekana ya kawaida. But Mungu ametuchagua, ametupaka mafuta ili tuwaambie watu ukweli. Ili tukiambia kizazi chetu ya kwamba uzinzi, hapana. Haijalishi awe mchungaji, awe mzee wa kanisa, awe mtume au nabii, as long as anazini, as long as anacheza na dhambi ya uasherati, anayachezea maisha yake. Unanielewa? Na mbinguni hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uzinzi unatoka wapi? Uzinzi unasababishwa na roho ya uzinzi. Roho ya uzinzi. Na ndio maana nimeamua kuzungumza haya mambo kwa sababu ni serious. Kwa sababu kuna mtu sometimes anasema, pastor, unajua sio kwamba nafanya kwamba nataka, but najikuta nimefanya. Najikuta nimeingia kwenye website za ngono, naanza kuangalia ngono, naanza kudownload. Kuna mwingine ukichukua simu yake hapa unakutana na picha za ngono. Ameokoka. Pamoja na kwamba ametoka hapa amelia, amegalagala, lakini akitoka hapa anaenda, sio kwamba nataka. Unajua ndio maana Mungu yuko tayari kukusaidia. Sema amen. Angalia. Okay? Wanafanya tendo halali kwa wakati haramu. Maana yake ni kitu ambacho ni illegal, ni magendo. Uasherati ni ngono ya kimagendo. Na Mungu hataki swala la uasherati. Nini maana ya uzinzi? Uzinzi ni kufanya ngono kati ya watu wawili kwa hiari, kati ya mtu aliyeoa au aliyeolewa na mpenzi au mtu mwingine ambaye si wa ndoa. Maana yake nini? Ni kufanya tendo la ndoa nje ya ndoa yako.
Ni kuruka.